Anza Kabubu Kibwana Shomari
Saa 1 kamili katika uwanja wa Mkapa dhidi ya Geita Gold, wageni wa ligi kuu soka Tanzania bara, pointi 3 zikienda Jangwani pale na kuendelea kuwa na 100% ya ushindi toka ligi ilipoanza.
kazi huku na Yakuba Sonye ameingia kwenye boksi, Yakuba anaichinja ndani, nafasi ile kwa Yanga.
Arnold Binde, mzee wa takwimu, bila shaka takwimu zipo za mchezo huu.
Na ya takwimu zipo na mchezo ulikuwa mzuri mzuri kwa maana ya ulikuwa na vipindi viwili tofauti.
Ndio.
Kulikuwa na Yanga mbili, Yanga kipindi cha kwanza na Yanga kipindi cha pili. Na hii kitakwimu sasa Yanga imefanya hivi mara mbili. Hasa mchezo wa kwanza na Kagera hali ilikuwa kama hii na mchezo wa pili. Kwa hiyo inaonekana Yanga ukiweza kucheza nao aidha kwa ukipata sare au ukiongoza kipindi cha kwanza watastruggle sana aidha kusawazisha au kushinda kipindi cha pili. Kwa hiyo hiyo mpaka sasa hivi katika takwimu iko hivyo. Na kwa upande mwingine pia kuna mchezaji ambaye nimemobserve Farid Musa. Amerudi na amerudi katika kiwango kizuri, na kila akitoka basi Yanga ina drop na inabadilisha mchezo wote na wanakuwa tofauti na Yanga ambao walikuwa wanacheza mwanzoni. Kwa hiyo sijajua tatizo ni nini, mwalimu Mpangile anaweza kunisaidia hasa kinachofanya Yanga kipindi cha pili kudrop, hasa focus inapotea, ni kama pumzi zinakata, maelekezo yanakuwa yako tofauti, sijui ni nini kinachofanya wacheze vile, lakini kwa Yanga ya kipindi cha kwanza ni Yanga bora sana ambayo kwa kipindi cha karibuni hapa sijawahi kuiona. Na hii inapelekea kwanza possession, wanapossess vizuri mpira. Kwa mara ya kwanza Yanga wamepiga pasi zaidi ya 600 tokea nimeanza kukusanya takwimu, wakipiga pasi 600, jumla 688, pasi 623 zikifika, 65 tu zikipotea. Kwa upande wa Geita ni timu ambayo ndo inaingia ligi kuu. Unaona kuna kitu anakitengeneza lakini bado hakija click kwenye upande wa possession. ATN ni muumini wa kupossess na kapiga nusu ya pasi za Simba, akipiga pasi 380 za Yanga, sorry, pasi 383, wakati pasi 325 zikifika, 58 zikipotea.
Za Yanga.
Kwa upande wa mashambulizi Yanga inatengeneza sana mashambulizi, wanafika sana golini wakipiga mashuti 8 on target, ambalo moja tu ndio lilileta goli na mashuti 9 yakienda nje ya lango. Kwa hiyo unaona jinsi gani Yanga wanafika golini mara nyingi, lakini uwezo wa kubadilisha hizi nafasi kwa magoli bado umakini umekuwa mdogo. Na Geita walipiga mashuti mawili on target na matano wakipiga nje ya lango. Lakini chance ambazo Yanga walitengeneza angeweza kupata magoli ni chance 11 na chance 5 kubwa ambazo kila mtu aliamini inaweza ingewezekana kwa 90% likawa goli, walizipoteza. Wakati Geita wakitengeneza chance 3 tu na chance moja kubwa ambayo waliipoteza ongeza kupata goli. Kila mtu anaikumbuka ni chance ya Mahazi ambayo ilikuwa ni 3 against 1 ndani ya box, lakini maamuzi ya Mahazi akaamua kupiga bila kuwa na uhakika, lakini kama angempasia Lianga nadhani mambo yangekuwa tofauti sasa hivi.
Yeah.
Pia cross, Yanga imepiga cross 10 tu. Sasa hivi matumizi ya cross kwa Yanga yamekuwa machache sana kutokana na aina mpira wanaocheza, kwa sababu wana possess, wanafika kwa pasi mpaka golini. Ukimwangalia Morocco sasa hivi haendi pembeni kama alivyokuwa anafanya Kisinda na kumwaga maji. No, yeye ana cut inside na kuwafuata mabeki. Amekuwa na mchango mkubwa sana kwenye timu. Angalia upande pia wa Yakuba, naye haendi pembeni kupiga cross, naye anaingia ndani. Na ukiangalia fullback yule wa Geita nadhani alilala na viatu siku ile ambaye alikuwa anamkaba Yakuba. Dribbles 10 kwa Yanga, 4 kwa Geita, lakini nyingi zimetokea kwa upande wa Yakuba pamoja na Morocco. Lakini kwa upande wa defense na interception 21 kwa Yanga, 18 kwa Geita. Hii inaonyesha jinsi gani watu ambao walikuwa wana anticipate hatari ziko wapi, mpira inaenda wapi, wanaenda kuintercept. La hatari Yanga katika lango lao wameondoa mipira 7 tu ambayo ilikuwa pale na hizo ni clearance, lakini Geita ni 15, maana yake Yanga walikuwa mara nyingi kwenye lango la Geita. Mipira ya kugombania Yanga walishinda mipira 30, Geita 25, na Yanga walipoteza mipira 14 tu, wakati Geita kupoteza mipira 12. Saves, Diarra amekuwa ni, unaweza ukaona kama ni kiungo mchezeshaji, mara nyingi anaangalia uwanja wake ulivyo, Ana receive mpira na supply sehemu nzuri, na hii inamsaidia kupanga defense yake vizuri. Hata amekuwa hafanyi saves nyingi kwa sababu inawezekana hatari anaziondoa kabla hazijafika kwake, na alifanya save moja tu wakati golikipa wa Geita akiwa na saves 5. Tackling Yanga walifanya 4, Geita 11. Unaweza ukaona jinsi gani Geita ambavyo walikuwa na struggle kwenye kukaba mpaka ukiona beki anafanya tackling ujue maana yake option zimeisha. Faulo ni 18 walichezewa Yanga, wakati 9 wakichezewa Geita. Kona 4 kwa 4, kadi Yanga kupata, lakini Geita walipata kadi 4. Offside ni 4 kwa upande wa Yanga, lakini Geita walipata offside 1. Na katika hizo offside 4 kila mtu anakumbuka kuna offside 2 ambazo watu walishashangilia lakini zilikataliwa na zimezua controversial kidogo. Mwalimu hapa atakuja kutusaidia pamoja na Ngumi Jiwe hapa.
Mwalimu atamaliza hilo swali.
Sports Arena.